Mbali baadaye wanaanza kupiga macho kwa mbali, wanaona ni safina lile pale na ukubwa wake uliotengenezwa wakati jua kali linawaka. Wakaangalia, mbona lilikuwa kilimani, leo linaanza kueleaelea. Wanaanza kuona linaelea tena, wanaanza kuona linaelea lile safina. Sikiliza ndugu yangu mpendwa, unakuja wakati, inakuja saa ambayo unyakuo unaingia, siku sio zani, unyakuo unaingia wakati usio zani, unyakuo unaingia muda usio zani. Siku hiyo ndugu yangu mpendwa, itakuwa siku ya namna gani kwako? Itakuwa wakati wa namna gani kwako? Yatakuwa ni maumivu au itakuwa ni kicheko kwako? Itakuwa ni furaha au itakuwa ni maumivu kwako? Utafuta machozi au utalia sana na kusaga meno? UMEJIANDAAJE? UMEJIANDAAJE? Wakaanza kuona safina inaelea kwa mbali, hiyo hapo. Wakasogea pale, wakaanza kumwambia Nuhu, mimi ni anko wako Bwana, unanikumbuka mimi? Mimi ni anko wako Bwana, mimi ni mama yako. Anko akajisahau kabisa, akasema mimi ni mama yako, nifungulie lango hilo niingie ndani ya safina. Nuhu anamwambia hata funguo sijui iliko, sijui iliko. Siku zikaenda, waliokuwa wajanja sana wakaangamia kwa maji. Na hata wakati wa Biblia inasema ya kwamba hata wakati wa unyakuo umefananishwa na kizazi kile cha Nuhu, wakati wa Nuhu ule, hata wakati wa Yesu kurudi umefananishwa na wakati ule. UMEJIANDAAJE? Anasema walikuwa wakila, walikuwa wakiuza, walikuwa wakinunua, walikuwa wakifanya, wakioa na kuolewa, walikuwa wakifanya mambo mengi sana. Yaani ona tukifanya leo naona kama ni kipya. Wow, sio kipya, cha zamani hicho. Walikuwa bize kama ulivyo leo. UMEJIANDAAJE? UMEJIANDAAJE? Lakini ashukuriwe yeye ambaye anasema ya kwamba, ashukuriwe yeye anayesema ya kwamba mimi ndimi njia na kweli na uzima, na mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Mungu asingetamani uweze kuangamia ndani ya maji. Mungu asingetamani uweze kuangamia ndani